Wewe ubaki na rafiki yako.
Konki, hebu jaribu kunielewa. Huyu Asia akili zake haziko sawa. Kuliko uondoke wewe, bora aondoke yeye. Asia! Asia!
Itakuwa ngumu Lazizi kutambua mimi ninapo kwetu, lakini huyu rafiki yako ana kwao. Ukimfukuza ataishi wapi?
Kama ukimsamehe na ukiendelea kuishi hapa, Asia hataondoka. Jaribu kufikiria Konki, mimi nimetoka kijijini kwa ajili yako wewe, halafu leo hii unataka kuniacha. Hivi Konki, vitu unavyonipatia wewe, upendo unaonipatia wewe, Asia atanipa? Naomba usiondoke bebi wangu.
Sawa, nimekuelewa, ila mwambie rafiki yako mimi sikutamani kuishi maisha haya.
Sawa, mi Asia nitaongea naye, lakini sitaki kuona chozi lako.
Samani bro. Naomba nikuulize kitu.
Niulize.
Wewe utakuwa mkazi wa maeneo haya?
Mimi ni mkazi wa maeneo haya na sio mkazi tu, mimi ni Alwatan, yaani mimi najulikana sehemu mbalimbali. Nimeshaishi Ulaya. Kabla nilivyotoka Ulaya nikashuka sehemu moja inaitwa Morocco hapa. Hapa Morocco nimeishi sana. Nilikuwa napiga kazi moja, kazi ya mzungu mmoja yule pale alikuwa anaitwa Mzungu Kadumdum. Nipiga sana pale kazi. Nilipoona pale tayari nishafanya mambo yangu pale fresh, nikashuka hapa Dar es Salaam. Pale Dar es Salaam nilikuwa ni mwenyeji wa sehemu moja inaitwa Mbezi kama unapasikia.
Yeah.
Nikafanya utundu wangu pale, nikasema huu utundu na utukutu nije niumalizie kijijini. Kwa hiyo katika hichi kijiji mimi ndo kontawa.
Ninashukuru sana kwa kuwa mwenyeji na kuwa mkazi wa maeneo haya na kuwa aliwatani. Blaza, nina shida.
Shida gani?
Unaweza kunisaidia kunionyesha makumbi makubwa yanayokesha au labda magesi wanapokesha masaa 24 ndugu yangu?
Ukisema maeneo viwanja, viwanja mimi navijua vingi sana. Yaani kuna kiwanja sehemu moja inaitwa Tegeta Nyuki, kiwanja kimoja kinaitwa Buhigwe. Hivyo vyote ni viwanja vya hichi kijiji. Kwa hiyo sijui unataka kiwanja gani nikuelekeze.
Ninachokihitaji ni kumbi ambayo watu wanakesha, yani kama klabu, yani gesti ambazo yani ni zinapatikana muda na saa yote ambazo ni maarufu. Unaweza kunisaidia ndugu yangu kunionyesha, kwa sababu kuna binti ametoweka nyumbani, mimi nahisi atakuwa yuko huko.
Vipi hii? Ana hii?
Nini kwani?
Nakuuliza wewe. Sasa wewe ujue wewe si mtoto wa kiume, ana hii?
Sijakuelewa bro. Hii
Hii yani namaanisha
hii ndo nini?
anaziwa.
Brother, naye mtafuta ni mdogo wangu. Biashara za maziwa zimetokea wapi?
Yaani ninachokiuliza ana hii, maana mimi ndo kontawa. Simaanishi kama ni dada au kaka. Nauliza ana hii.
Ana miaka 17.
Yaani huyo ni mkubwa huyo. Yaani unamtafuta mtu mwenye miaka 17. Vijana kabisa wa huu mtaa waone kabisa mtu mwenye miaka 17 ana hii, wamuache. Huyo ameshaolewa huyo kijana.
Hizo biashara za kuolewa zimeanzia wapi? Ninayemtafuta ni mwanafunzi, isitoshe ni mdogo wangu.
Dunia hii watu wanaoa na jeshi. Sembuse mwanafunzi. Ashaliwa huyo.
Samani kama nitakuwa nakukatisha. Hizo biashara za kuolewa sijui hii hapa, achana nazo. Naomba unisaidie. Unaweza kunipeleka huko klabu, labda guest nikamtafute mdogo wangu?
Atuondoke nikakuoneshe viwanja. Ila blaza, wewe una hela mguu ujue. Maana hapa kijijini ni sawa na mjini tu. So nakupeleka kule hauna hata chochote.
Kuhusu pesa usijali. Wewe nisaidie tu kunipeleka huko ninakotaka kwenda.
Poa, tuondoke. Basi tuende tukaenda.
Landi, hebu amka. Blandi, mbona umelala barabarani? Nini shida?
Konki, afya yangu haipo sawa. Nilikuwa natembea nikahisi kizunguzungu.
Kama afya yako haijakuwa sawa, kwani utembee barabarani?
Bosi alinituma sokoni.
Bosi amekutuma wakati unaumwa?
Ndiyo.
Akutuma nini?
Kanituma tambi za kunywa chai.
Sasa mbona kakutuma wakati hali yako huku hujakuwa sawa? Unakuja kulala barabarani ili ujue ni barabara, unaweza ukagongwa au watu wakakupiga. Mbona usamini afya yako Blandi? Vipi kuhusu dawa? Umemeza dawa au bosi kakupatia dawa?
Hapana, sijameza dawa.
Hajakupa dawa? Mbona alisema wewe umetumia dawa? Na kwa nini hajakupa?
Bosi amesema hawezi kunipa hela ya dawa, nisubirie kwenye mshahara wangu ndio nikanunue dawa.
Pole sana dadangu, hii ndio dunia. Mimi hapa nina akiba ya 500, unaweza kuenda kununua dawa yoyote ile umeze.
Asante Konki.
Mimi naomba unipe hiyo pesa ya bosi niende nikanunue tambi. Kwa hiyo hii ndio ina thamani kuliko wewe.
Konki, usichelewe maana bosi anasikia njaa.
Sawa, nitaenda kununua. Kanunue dawa.
Dola! Mbona niacha?
Mpaka nakuacha wewe ulikuwa wapi? Au kwa nyuma kuna kitu gani ulichokuwa unakifanya cha ajabu?
Kipo nilichokuwa nakifanya. Sasa Dola, ngoja nikusumbue ndugu yangu, tunaweza tukarudi nyuma nikombe unisaidie kitu.
Ni kitu gani ulichosahau mpaka unanirudisha mimi nyuma? Na kina thamani gani?
Dola, kuna mwanaume nimempenda, nilikuwa naomba uende ukaniombee namba.
Mwanaume?
Eh, ndiyo nimempenda.
Wewe tena Asia, hivi zinakutisha kweli? Ulikuja kutafuta namba za wanaume au ulikuja kutafuta wanaume? Ulikuja kutafuta kazi?
Dola, kitu kipo chenye umuhimu sana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo naomba turudi nyuma kidogo kanisaidie kitu.
Nauliza, ulikuja kutafuta kazi au ulikuja kutafuta wanaume?
Nilikuja kufanya kazi, lakini yule mwanaume nimempenda. Naomba unisaidie rafiki yangu kaniombee namba, ila nisamee kama nitakuwa nimekukosea.
Hasa wanaume wa nini? Wakusaidie nini?
Ni huyu tu mmoja tu, yaani mmoja, sio wawili, ni huyu tu. Twende ukaniombee namba basi.
Umependa eh? Nisikilize. Hapa mjini wanaume wapo hivi kibao. Asa wewe nenda ukapelekesha na hao wanaume, usipotoka na virusi vya ukimwi utatoka na mimba zisizokuwa na baba.
Yaani Dola, yule inaonekana sio mtu wa hayo mambo. Huenda mimi naweza nikawa kwanza au wa mtu wa pale katikati katikati pale. Inaonekana sio muuni yule. Yaani pale nikimwambia nampenda, akinikubalia basi mimi nitakuwa wa kwanza. Maana sio kwa uendi Samue. Yaani mtoto watu nimekufa limeoza.
Asia, jaribu kunielewa rafiki yangu. Wanaume wa huko hawaonjwi. Achana na hayo mambo, tafuta kazi mdogo wangu. Twende nyumbani.
Twende basi ukaniombee namba rafiki yangu. Twende.
Ah, utakuwa umempenda sana eh?
Sio kumpenda tu, yaani hapa penyewe nahisi mwili wote umepigwa shoti. Yaani njia nzima natembea nataka kudondoka ninamwaza yeye tu.
Twende.
Kweli Dola? Ah, jamani Dola leo unanifaa. Unajua mwanzo niliogopa kumwomba namba yule mkaka. Hebu twende kwanza asije akaondoka. Twende. Dola. Huyu hapa.
Yuko wapi huyo mwanaume?
Si huyo hapo. Bonge la handsome. Basi fanya haraka haraka unichukulie namba. Fanya haraka.
Asia, ni mara ngapi nilikwambia uache ushamba?
He, ushamba na kati kabisa mnaona handsome huyo hapa. Hebu muangalie vizuri. Muangalie, mimi sijamwangalia. Muangalie, geuka.
Asia, hii ni midoli anauzia nguo. Hapa ni kwa Subaru muuza nguo. Tumia akili, hili ni duka la nguo.
Kwa penzi lako nimenasa, mwenzako umenikamata, niko hoi, niko hoi. Ukiniacha mwenzako watanizika.
Purchase your tracks today.
Penzi lako limenoga, nimedata, sijiwezi.
Lazizi, mbona umemwacha mwenzio mbali?
Mapenzi yetu ni ya mimi na wewe. Yule anahusika nini hapa?
Hem, tule bebi wangu.
Kapipi OG YouTube ili kujipatia mwendelezo wa tamthilia yetu Nakupenda. Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii Kapipi OG. Na kama umependa kazi hii, tunakukaribisha kwenye grupu la pamoja ili kujua nani na nani shabiki wa kweli. Tuma SMS na wapenda ni unge. Welcome Kapipi OG.